Watu bilioni 5 wanakabiliwa na hatari kubwa ya ugonjwa wa moyo kupitia mafuta yanayotumiwa kwenye vyakula. Shirika la Afya Duniani WHO lilitoa mwito mwaka 2018 kwa asidi ya mafuta yanayozalishwa viwandani kuondolewa duniani kote ifikapo mwaka 2023, huku kukiwa na ushahidi kwamba ilisababisha vifo vya mapema takribani watu 500,000 kila mwaka. Ingawa nchi 43 zenye jumla ya watu bilioni 2.8 sasa zimetekeleza sera za utendaji bora, watu wengine bilioni 5 pamoja na watu kwenye sayari bado hawajalindwa. WHO inasema Misri, Australia na Korea Kusini ni miongoni mwa nchi ambazo hazijapitisha sera hizo na zina viwango vya juu vya ugonjwa wa moyo kutokana na mafuta yenye asidi. Mafuta yaliyoimarishwa ambayo huziba mishipa huzunguka moyo mara nyingi hutumika katika vyakula vilivyofungashwa, bidhaa za kuoka, mafuta ya kupikia na kuenea kama majarini. Mkurugenzi mkuu wa WHO Tedros Adhanom amesema mafuta yenye asidi yana sumu ambayo inaua na haipaswi kuwa na nafasi katika chakula. Aliongeza kuwa dutu hii hubeba hatari kubwa za kiafya ambazo huingiza gharama kubwa kwa mifumo ya afya. Wazalishaji wa chakula hutumia mafuta hayo kwa sababu wana maisha marefu ya rafu na nafuu kuliko baadhi ya njia mbadala. Mbinu bora ya kuondoa mafuta hayo ina maana ya ama kikomo cha kitaifa cha lazima cha gramu 2 za mafuta yanayozalishwa viwandani kwa kila gramu 100 za jumla ya mafuta katika vyakula vyote, au marufuku ya kitaifa ya uzalishaji au matumizi ya mafuta yenye hidrojeni ambayo ni chanzo kikuu cha mafuta ya asidi. WHO ilisema kuwa nchi 9 kati ya 16 zilizo na makadirio ya juu zaidi ya vifo vya ugonjwa wa moyo unaosababishwa na ulaji wa mafuta hazitekelezi sera za utendaji bora. Nchi hizo ni Australia, Azerbaijan, Bhutan, Ecuador, Misri, Iran, Nepal, Pakistan na Korea Kusini. Sasa ilikuwa na sera za kutokomeza mafuta yanayojumuisha watu bilioni 3.4 au asilimia 43 ya idadi ya watu duniani. Kati ya nchi hizo 43 zinatekeleza viwango bora vya utendaji haswa katika Ulaya na Amerika. Hata hivyo, viwango hivyo bado havijapitishwa na nchi zozote zenye kipato cha chini. Magonjwa ya moyo na mishipa ndiyo sababu kuu ya vifo ulimwenguni. Inakadiriwa watu milioni 17.9 walifariki kutokana na CVDs mnamo mwaka 2019, ambapo asilimia 85 walitokana na mshtuko wa moyo na kiharusi. Asia Gamba, Mwanzo TV.